Wanasiasa wanaonuia kuandaa mikutano ya hadhara kuanzia sasa watahitajika kutafuta idhini ya polisi angalau siku 3 kabla ya mkutano huo. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Ushauri kuhusu masuala ya usalama Joseph Kinyua ametangaza masharti hayo, huku wanasiasa wakitakiwa kuzingatia semi zao na kutokiuka kanuni za kuzuia uchochezi. Mwanahabari wetu Sam Gituku na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya ghasia zilizoshuhudiwa Kenol katika kaunti ya Murang'a siku ya Jumapili, mengi yamekuwa yakiendelea, wasimamizi wa usalama nchini wakiandaa mikutano kujadili hali. Sasa ikiwa wazi kwamba siasa zimeingiliwa na hali ya wasiwasi yapata miezi 22 kabla ya uchaguzi ujao, waandalizi wa mikutano ya aina hiyo sasa wakitakiwa kuzingatia amani.
The convener or any person intending to hold a public meeting or a public procession shall A. Notify the officer commanding station, OCS, that is OCS, of such intent at least 3 days but not more than 14 days before the proposed date of the public meeting or procession.
Kwa mujibu wa sheria ya utaratibu wa umma, afisa msimamizi wa kituo cha polisi anaweza kuzuia kuandaliwa kwa mkutano ikiwa kuna mkutano mwingine umepangwa kuandaliwa sehemu husika. Na huku cheche za kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022 zikiwa zimeanza, kamati hiyo imeonekana kukerwa na semi za baadhi ya wanasiasa wakiwakashifu kuwa wanatumia vibaya hadi upweke ya baadhi ya Wakenya kutokana na athari za janga la korona.
These individuals, in attempt to further their selfish political agenda, are inciting the youth who are fearful of their future. They are attempting to radicalize the youth to the point where they have fought and in one tragic incident killed each other.
Japo Kinyua hakumtaja mwanasiasa yeyote, matukio ya hivi majuzi kaunti ya Murang'a ni kigezo cha kipekee ambapo makundi mawili ya wafuasi wa kambi mbili za kisiasa walikabiliana. Naibu Rais William Ruto amekuwa akiandaa mikutano mbalimbali katika makao yake Karen, sawia na maeneo mbalimbali nchini, akianza mchakato anaosema unalenga kuboresha maisha ya walalahoi. Kando na wanasiasa, Wakenya pia wametakiwa kuimarisha uhusiano mwema katika mikutano ya kisiasa, mitandao ya kijamii na hata vyombo vya habari.
All social media users shall be held individually liable for all content on their social media profile pursuant to the National Cohesion and Integration Act, as read together with the guidelines on prevention of dissemination of undesirable, bulk and premium rate political messages and political social media content via electronic communication network.
Wiki hii Naibu Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Kisii. Waandalizi wa mikutano hiyo sasa wanatarajiwa kutoa ilani kwa wasimamizi wa vituo vya polisi watakakozuru siku 3 kabla ya ziara. Japo maagizo ya kamati shauri ya usalama ni muhimu kufuatia hali ya sasa ya kisiasa, huenda utekelezaji wake ukawa na changamoto, kwani baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakihoji kwamba mikutano yao sio kama ilivyopangwa, ila inategemea matukio safarini. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.